Kwenye video iliyopita niliuliza, je, niweke video za kuonesha maandamano ambayo Wairani wenyewe wanafanya kuunga mkono serikali yao, alafu tuangalie wingi wao, alafu tuangalie wingi wao unaendana na tunachoambiwa. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo hapa naanza na hii video, kuna zingine tatu zinafuatia. Hii hapa nataka nikuwekeeni alafu muiangalie. Muzingatie vitu kadhaa. Je, hawa ni waandamanaji wa amani? Cha pili, uzoefu wa kutumia hizi silaha, waangalie wanaonesha ni wazoefu. Unadhani uzoefu huu wameupata wapi? Kingine, angalia clip zinazoonyesha wako makundi ni wengi kiasi gani, na ndo kama tunavyoambiwa kwamba ni taifa zima la Iran au ni kikundi kidogo ambacho kwenye mainstream media kinatuambia kwamba ndo wengi. Kwa hiyo naomba zizingatie, angalia matendo yao, alafu tuambie kwamba unadhani hichi ni sahihi kuitwa waandamanaji wa amani. Alafu hapa mwisho utaona kuna sehemu ambayo Trump anaongea. Kuna mwanadada alipigwa risasi na vyombo vya usalama vya Marekani. Sasa mimi sipo kusema nani alikuwa sahihi au nani hakuwa sahihi, ila kwenye kauli ya Trump alitetea afisa yule na akasema ni wajibu wa afisa wa serikali kulinda usalama wa taifa. Sasa je, the same thing tunaweza tuka apply huku au kuna double standard? Wana Fuse, video mmeiona. Tukutane kwenye comment section. Hizi video mimi sitii maoni yangu. Nataka wewe ambaye umetazama uniambie hawa ni waandamanaji wa amani? Je, wanachokifanya, matumizi yao ya silaha, uzoefu huo unadhani wameupata wapi? Je, ni wengi kama tunavyoambiwa? Alafu kuna video kadhaa mbili zinakuja, tutazidiscuss. Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili wewe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka.
Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.